Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa BAMBIKA Media 254? Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mahali popote ulipo na hujambo na karibu tuweze kuendelea taarifa zetu ndani ya BAMBIKA Media 254 awamu hii. Naam. Hatimaye yule ambaye ni kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka amefunguka na kuweka wazi kwamba yeye hakuna siku ambayo anapanga kuweza kung'atuka kutoka muungano wa Azimio la Umoja. Kulingana na Kalonzo Musyoka, amesema kwamba yeye yuko tayari kufanya kazi na kinara wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga, na akisema kwamba kwa sasa kazi yao ambao wanafanya kazi yao kama upande wa upinzani na hana mpango wowote wa kuweza kujiunga na upande wa Kenya Kwanza. Kulingana na Kalonzo ambaye aliweza kufunguka na kuweka wazi kwamba anamheshimu kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga, na anajua kwamba Azimio wanafanya mambo mazuri ya kuweza kuangalia utendakazi wa serikali ya Rais William Ruto kuhakikisha kwamba upinzani unasimama imara, na akisema kwamba wabunge na viongozi wote wa Azimio la Umoja wapo mstari wa mbele kuhakikisha kwamba serikali ya Kenya Kwanza inatekeleza majukumu yake ipasavyo na kuhakikisha kwamba wanatetea maisha ya Wakenya. Na kumekuwepo na tetezi kwamba Kalonzo Musyoka huenda anapanga kuwania kiti cha urais mnamo mwaka 2027, lakini vile vile kinara wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga hajaweza kutangaza hatima yake ya kuweza kuandapo atakuwa anawania kiti cha urais mwaka 2027 ama atakuwa anaelekea nyumbani. Hii ni baada ya shinikizo kutoka kwa wakazi ama wa jamii ya Ukambani ambayo inasema kwamba Kalonzo anafaa aweze kujiondoa kutoka Azimio endapo Raila Amolo Odinga hataweza kumwachia nafasi ya kuwania kiti cha urais. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na maneno haya yake ya kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka kwamba yeye hang'atuki muungano wa Azimio la Umoja. Wacha niweze kupata comment yako pale chini, na vile vile kama hujasubscribe naomba uweze kusubscribe.